Mzee wangu samahani. Kuna jambo ambalo sawa binafsi linaniumiza sana. Sasa jana muda ule ilivyotokea pale ni kwako, lakini tulipishana, ila nikaona leo nikikaa kimya tena nitaonekana na mimi ni mkosaji. Kwa nikaona leo nije hapa kwako ili niweze kuomba msamaha ndugu yangu. Kwa nalifahamu sababu rafiki yangu yule, ndugu yangu yule ni mtu sana anayependa sana masuala haya, ni mtu mtundu kweli, lakini hakuwahi kutembea na mwanafunzi kabla. Lakini hichi kitendo cha kutembea na mwanafunzi binafsi mimi kimenishtua sana. Omba msamaha ndugu yangu. Ni kweli tunakubali amekosea sana, tena amekosea sana, ukizingatia hata serikali na yenyewe imekuwa ikikataza sana na vijana ambao wanatembea na wanafunzi. Imefikia hatua mpaka wamesema miaka 30. Kama wewe leo hii kile kitendo ambacho kimetokea pale, kama tushtaki na mimi nitaonekana mkosaji, sababu zile nguo ambazo kwa amevaa shtaki. Ukienda serikalini, kwa maana serikali za mtaa, au ukienda polisi, sisi hapo tutakuwa hatiani tayari. Miaka 30 ya mzee wangu. Yule ndugu yangu sasa hivi ana miaka 25. Miaka 30 sasa atakuwa mzee wangu. Nakuomba tufikirie, tusamee sana, usije ukaenda hatua nyingine ya serikalini, polisi kule, kwa serikali ya mtaa. Naomba sana tusamee ndugu yangu, lakini pia hata mimi.
Sifa zako zinajulikana, tabia yako nzuri, na hata kwa ajili ya kujizuia kwako kwa wasichana, baadhi ya wasichana wanasema wewe ni Hamisi, huwezi kazi. Lakini unafikiri kwa yule rafiki yako iko serious kweli?
Nimeongea naye jana vizuri kabisa. Namfahamu ndugu yangu, huwa sio mtu wa kunidanganya.
Na hapa nimeshtuka mwenyewe mwanafunzi. Kweli nimeshtuka.
Sawa, kwa heshima yako mimi nitasamehe, lakini kwa sharti moja. Sikio la kufa halisikii dawa. Sasa halisikii dawa. Sasa mara ya kwanza aliendelea, mara ya pili akaendelea, kwa mara ya tatu itakuwa ndio kifo chake.
Kifo?
Simaanishi kwamba hata nitamchinja, ila nitaenda polisi na ataenda jela.
Lakini mzee, tusifikie huko mzee wangu. Mimi nakuhakikishia yule ndugu yangu namfahamu. Yaani huko arudii tena, aliteleza pale.
Basi sina matatizo na hilo, kikubwa asirudie tena, nisiwaone tena.
Kwa mzee wangu, kwa kumalizia, nikutoe tu shaka pia nitoe wasiwasi kabisa, ndugu yangu ameteleza. Na kama nataka nikwambie kwamba yule ndugu yangu yule hawezi akarudia kabisa huo mchezo. Ni mtu kweli anapenda wanawake, lakini wanafunzi pale alikuwa amekosea. Ila nakuomba sana ili la kwetu liishe pabaya. Mimi niseme asante mzee wangu kama umetusamehe. Sisi ni vijana wako, tunapokosea umetuambia, tunapokuwa tumeteleza unatuelekeza. Mwisho wa siku tubaki kuwa salama. Mimi niseme asante mzee wangu.
Sawa, ni kwa heshima yako.
Basi
usiwe na wasiwasi.
Sawa. Basi ndio nini nika.
Mimi mwenyewe ningependa jinsi tabia yako nzuri, ningependa wewe ndio muoe Mariamu.
Sawa mzee wangu. Bado anasoma.
Akimaliza.
Basi mimi niende nyumbani pale.
Haya, asante.
Mbona simu hazipatikani bro?
Langu chaji imeisha sasa hivi.
Jamaa wangu nilipiga simu. Muda mrefu nipiga simu, nikasema ngoja tu nichukue mzigo huu.
Eh? Naona umeingia ndugu yangu.
Nimeingia ila sasa unafikiri nakaa sana? Sikai sana.
Sawa, lakini kuna jambo moja ambalo nilitaka nikwambie ndugu yangu. Nilienda pale kwa yule mzee.
Ehe, kwa yule mzee. Kwa hiyo umefanyaje?
Unajua yes, ile tukio tokea, si unaona ilivyokuwa? Unaona jinsi mzee alivyokuwa amekasirika.
Alikuwa amekasirika.
Kusamehe, ila ametoa angalizo. Ndugu yangu usirudie. Amesema ukirudia sasa hivi atakupeleka polisi. Kwa nakuomba ndugu yangu usirudie sasa. Mzee. Kwa ndugu yangu nimefika pale, ametoa sharti, amesema kwamba usirudie ndugu yangu. Tena ametishia kabisa pale, amesema ni kifo kinakukaribia. Amesema ndugu yangu achana na mtoto wake. Kwa nini achana na mtoto wake? Wanafunzi wale utaenda miaka 30 kuozea jela. Mimi nimeongea naye amekubali. Lakini wewe nakuomba uachane naye kabisa. Mimi sasa hivi nimeshaongea nimemaliza ndugu yangu. Sasa hivi ikitokea ni jukumu lako. Sawa ndugu yangu.
Nakuelewa. Unajua jamaa wangu, tokea awali mimi nilikwambia yule binti ndiye alinilaghai, maana mimi aliniambia sio student. Tokea awali mimi nilikwambia. Na mimi siwezi nikafanya makusudi wala siwezi nikaenda nikamapproach mwanafunzi kabisa, unaelewa kabisa. Ila sema tu wewe mwenyewe alidanganya, afu nilikuwa sielewi.
Usirudie kutembea na mtoto wake. Sawa? Na tena amesisitiza ndugu yangu. Tusije tukaenda mimi kama ndugu yako nimejitoa kwenda kukuombea msamaha. Sije kafikia hatua sasa ndugu yangu tena na wewe ukashindwa tena ukavunja ahadi yako ukarudia makosa yale. Ndugu yangu nakuomba uniahidi hapa utarudia au utarudia?
Nafikiri jamaa wangu unanielewa. Kwanza yule msichana mimi alinilaghai mwenyewe. Unaona? Mimi sikutegemea mimi kutembea na mwanafunzi, ila sasa yeye alidanganya na nilikwambia tokea awali, na mimi siwezi nikafanya mambo masuala ya kwenda kumapproach student. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, ila ametishia kabisa pale ndugu yangu. Usije mimi sasa hivi ikirudia ndugu yangu yeye anajitoa. Mimi sitaki tena nishirikishe kwenye jambo hili. Hakikisha unakuwa mbali naye. Amekusamehe na amesema hatuenda sehemu yoyote.
Ila ukirudia ndugu yangu, mimi sitaki tena unishirikishe. Sawa ndugu yangu?
Sawa, mimi nakushukuru sana. Ah, yaani umefanya kitu cha maana. Mzigo wako.
Hmm?
Mzigo wako hapo.
Kijana wewe.
Fanya yameisha.
Haya mwanangu, kile angalia kuozea jela.
Yaani uko basi umesha nyumbani.
Sawa bwana, niko hapo.
Ngoja niwahi kwa shilingi yako. Ni mwanafunzi eti. Ah, nimeshasahau.
Ni wewe.
Kwa angalia maisha wangu.
Mpaka uende jela wewe. Eh? Mpaka uende jela. Haya bwana. Ndugu yangu wewe. Yaani sikia taacha leo. Yaani hapa tu tumeshaongea amesha tuna shemeji. Kumbe ana udipo huko tu. Mimi sasa hivi sasa ngaike naye tena.
Oh, najua sana kukuambia.
Bibi, mbona leo umepauka hivi?
Amna. Leo unajua sijafika kwa rafiki yangu afu alikuwa ameshafunga pale mlango, kwa hiyo ila sio mbaya yani.
Kwa hiyo ukipita kwa rafiki yako ndo unapendeza.
Amna, yani pale kuna vitu vyangu pale kana viwekaga pale kwa rafiki yangu. Si unajua pale mimi pale nyumbani pale maskani palaga. Yaani sipendagi jam jam, unajua mimi na mizigo mingi sana. Ila tuacheni hayo. Vipi kuhusiana na babako? Tukikuta maeneo haya itakuwaje?
Kwanza usiongelee mambo hayo. Yule sio baba yangu mimi.
Sio babako kivipi?
Yule ni babangu mdogo. Yaani usihangaike naye wala usisumbuke naye, yule sio babangu mimi.
Babako mdogo, japokuwa ni babako mdogo, ila sasa anaweza akatuchukulia hatua.
Hapana, hawezi. Nafahamu mimi hawezi. Kwa hata usihangaike naye bana.
Eh, sasa leo tunaelekea wapi? Labda uniambie wewe, uchague wewe, nikupe choice.
Kwa leo ameniambia nisitoke nyumbani, lakini hapa penyewe nimemtoroka tu ili kuja kukutana nawe. Unaona jinsi gani ninavyokupenda baby.
Ah, kweli unanizingatia sana. Ila sasa moja mimi nielekee geto, maana hata kitu yenyewe nimeacha wazi. I love you. Ah, bye.
Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul?